Zilikuwa zimeenea kila mahali. Mahali walipokuwa wanafika ilikuwa ni tishio. Wana wa Israeli walipokuwa wanafika mahali popote walikuwa wanatawala, walikuwa wamejaa neema. Mungu alikuwa upande wao. Wakianza vita walikuwa wanashinda. Mungu alionekana akiwatendea mambo makuu. Sasa walipofika katika nchi za Moabi, mfalme wa Moabi ambaye alikuwa anaitwa Balaki, Biblia inasema akaanza kufadhaika. Alifadhaika kwa nini? Wana wa Israeli hawajafanya vita, wana wa Israeli hawajafanya chochote. Anaanza kufadhaika, anaanza kuhangaika, hawa hawajakosa lolote, hakuna walichofanya. Ndivyo kwenye maisha ya mtu, unaweza usifanye chochote. Mwingine anaweza kaona unacheka na mume wako akafadhaika, mwingine anaweza kaona biashara yako inaenda akafadhaika, mwingine anaweza kaona uchumi wako unaenda akafadhaika, mwingine anaweza kaona huduma yako inaenda akafadhaika, mwingine anaweza kaona namna fulani akafadhaika. Sasa huyu Balaki akafadhaika kwa sababu ya wana wa Israeli. Alipofadhaika akaanza kuhangaika. Biblia inasema kawaita wazee wa Midiani. Unajua katika kila nchi kulikuwa na watu wanaitwa wazee, au wazee wao ndio wanaojadili mambo ya nchi. Sasa akapeleka taarifa kwamba kuna watu wameingia, hawa watu wana nguvu kutuzidi sisi, na anasema ili jeshi lililoingia ni jeshi kubwa mno, litalamba vitu vyote tulivyo navyo. Sasa hivyo tunaomba sasa namna gani tunaweza kuwakabili. Sasa anawaeleza wazee, ndipo Biblia inasema akatuma wajumbe waende kwa Balaamu. Huyu Balaamu alikuwa ni mganga wa kienyeji. Sasa akatuma wajumbe ili waende kwa mganga wa kienyeji. Sasa anasema ninakusihi wewe uje unilaanie hawa Israeli, maana yake ili niweze kuwashinda, maana umbarikie ubarikiwa na yeye umlaanie ulaaniwa. Nisikilize nikwambie, kazi ya ufalme wa giza ni kuharibu maisha ya watu. Kuna watu wameenda kwa waganga, kuna watu wameenda kwa miungu, wakalaani maisha ya watu, wakalaani biashara za watu, wakalaani ndoa za watu, wakalaani huduma za watu na zikashindwa. Nisikilize nikwambie, huyu Balaki akaenda kwa Balaamu. Alipoenda kwa mganga akasema, mganga, ninakuomba unilaanie Israeli. Israeli hajafanya chochote, Israeli hakuwa na kosa lolote, ni kwamba tu kwa nini Mungu wao ana nguvu na hawa watu mahali popote wanafika wanatawala. Ndivyo kuna watu wameharibiwa, wengine wametupiwa magonjwa, wengine wameharibiwa ndoa zao, wengine wameharibiwa kila namna. Nini kazi ya ufalme wa giza? Ni kuharibu maisha ya watu. Wengine wametupiwa magonjwa ya tumbo, wengine magonjwa ya miguu, wengine vifua, wengine presha, wengine kisukari. Nini? Ufalme wa giza kazi yake ni kuharibu maisha ya watu. Wewe kila ukipata pesa unakuwa ni wakuumwa, kila ukipata pesa matatizo yanatokea, kila ukipata pesa, namna ufalme wa giza unavyoharibu maisha ya watu. Nisikilize, mwingine amejenga nyumba, alipojenga nyumba ghafla kaanza kuumwa. Anaanza kuumwa ni nini? Ufalme wa giza unavyoharibu maisha ya watu. Nisikilize nikwambie, huyu Balaki alianza kufadhaika kwa sababu ya wana wa Israeli, maana alisikia habari zao, alisikia Mungu wao alivyo na nguvu. Kuna watu wanalaani maisha ya watu, si kwa sababu kuna labda kuna kitu umekosea, kwa sababu ya wivu. Wengine hawatamani kuona unacheka na ndoa yako, wengine hawatamani kuona unacheka na watoto wako, wengine hawataki kuona huduma yako inaenda, wengine hawataki kuona huduma yako ya imbaji inapanda. Wanafanya wivu, wakafanya wivu kwa ajili ya wana wa Israeli. Huyu mtu akaona wivu, akaona nifanyeje, akaamua aende kwa uganga. Nisikilize nikwambie, kuna watu wanaishi maisha ambayo sio ya kwao. Ndugu mtazamaji wangu, kuna watu wanaishi maisha ambayo sio ya kwao. Namna ufalme wa giza unavyoharibu maisha ya watu, na kazi ya ufalme wa giza ni kufunika maisha ya watu, kufunika afya za watu, kuharibu ndoa za watu, wengine ndoto mbaya, namna unavyoharibu maisha ya watu. Wengine wanalishwa vitu. Kuna namna ambavyo ufalme wa giza, namna wanavyoharibu maisha ya watu. Kuna vitu vingi ambavyo namna ufalme wa giza unavyoharibu maisha ya watu. Unaishi maisha ambayo sio ya kwako. Nisikilize nikwambie ndugu mtazamaji wangu, namna ufalme wa giza. Sasa huyu Balaki akaenda kwa Balaamu akasema, ninakusii unilaanie hawa watu, maanake ninakusii unilogea hawa watu. Uchawi upo na unafanya kazi na una matokeo yake, lakini kama hauna Mungu, huu uchawi utakuharibia. Dawa ya kushinda huu uchawi na huu ufalme wa giza usikufikie, dawa yake ni kumpokea Yesu.
Ni kuwa na Yesu. Sasa alipojaribu kuloga hao wana wa Israeli, kwa sababu Mungu wao alikuwa na nguvu. Unapoendelea kusoma maandiko, Biblia inasema yule mganga alipokuwa anakuja kuwalaani, alipokuja kulaani wana wa Israeli, baadaye ya kuwalaani alianza kuwabariki, alianza kubariki, akasema wawezaje kumlaani yeye ambaye Mungu hakumlaani? Nisikilize nikwambie, mahali popote ulipo, hebu mchague Mungu asimame upande wako, hata kama wapende wasipende, Mungu akiamua kukubariki atakubariki tu. Hata wakipanga mabaya, hata wakitega mipango mibaya, haitafanikiwa. Kila silaha itakayoinuka juu yako haitafanikiwa, maana ukimuweka Yesu mbele yako, wengine hawataki kuona mafanikio yako, lakini wataona mafanikio yako, unafanikiwa, na wanatuma uchawi wao, na uchawi wao hauna kazi, wanafanya tunguli zao na hazifanyi kazi. Kila silaha itakayoinuka juu yako haitafanikiwa, maana Mungu wako atasimama upande wako. Na ndio maana nimezungumza, wako watu wameharibiwa maisha yao, nimetumwa na Bwana. Ukimpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hata kama walikwenda kwa mganga, hata kama walilani maisha yako, yuko Yesu aweza badilisha maisha yako, yuko Yesu aweza badilisha historia yako. Sijajua nini umetamkiwa. Kama wana wa Israeli waliendewa kwa mganga, wakasema tunaomba mganga utulanie Israeli, badala ya kulaani akabariki. Nisikilize nikwambie, hata waganga wanamjua Mungu, hata waganga wanamjua Yesu, hawawezi fanya chochote. Yuko aliye juu ya uchawi, yuko aliye juu ya uganga. Hakuna uganga utainuka juu yako kama ukimpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Wengine mmetupiwa magonjwa, wengine mmefungwa, wengine maisha yenu yameharibiwa, wengine tumbo lako limefungwa, usizae watoto, wengine wamekutupia roho ya utasa, wengine wamekutupia roho za aina tofauti tofauti. Lakini leo nimetumwa na Bwana, hata kama amefanya chochote, ukimkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, liko jambo linafanyika kwako. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Ndugu mtazamaji wangu, sijajua una tatizo gani, lakini nazungumza namna ufalme wa giza unavyoharibu maisha ya watu. Nimezungumza vitu vingi, yako mambo mengi. Wengine mmetupiwa maroho, wengine ndoto mbaya, wengine roho za umaskini, wengine roho za utasa, wengine roho za kuharibiwa mimba. Yaani kila wewe ukipata mimba zinaharibika. Wengine wamekutupia mtu wa wasiwasi duniani, mtu wa kukataliwa, unaishi kwa wasiwasi. Mwingine kila kitu, mwingine kulishwa nyama kwenye ndoto, mwingine mnafanyishwa kazi usiku, wengine wanatumia nyota zenu, wengine wanafanya vitu vya aina tofauti tofauti, wengine wamekutupia roho ya kukataliwa. Kazi ya ufalme wa giza ni kuharibu maisha ya mtu. Wengine mlikuwa na watoto wazuri, alikuwa anasoma vizuri shule, baadaye unakuta mtoto anaacha, mara anavuta bangi, anafanya vitu vya ajabu ajabu. Nini? Ufalme wa giza umeharibu maisha yake. Na kazi ya ufalme wa giza ni kuhakikisha unaharibu hatima za mtu, ni kuharibu maisha ya mtu, ni kumkosesha mtu direction. Nisikilize nikwambie kitabu cha mwisho. Ukisoma kitabu cha Marko sura yake ya 5 mstari ule wa kwanza, Biblia inazungumza palikuwa na mtu mmoja alikuwa Mgerasi, ambapo Yesu aliwaambia wanafunzi wake na tuvuke mpaka ng'ambo. Na walipofika katika nchi ya Wagerasi, walimkuta mtu mmoja ambaye alikuwa na mapepo. Alikuwa ametupiwa mapepo. Alikuwa ametupiwa yale mapepo, na yale mapepo yalikuwa yanamchukua anakaa makaburini, na kule makaburini akifika anajikatakata kwa mawe. Na kuna wakati walimkamata, walipomkamata walimfunga kwa minyororo, lakini ile minyororo aliivunja. Walimkamata tena wakamfunga kwa pingu, alizikatakata. Alikuwa na nguvu zisizo za kawaida, maana ufalme wa giza umeharibu maisha yake. Alikuwa ni mtu mzuri kabisa, lakini ufalme wa giza umeingia ndani, mapepo yamemtoa nyumbani, anashinda makaburini, anajikatakata. Mashetani yanatesa, lakini ukimpokea Yesu anaweza kukusaidia. Wakati Yesu anapita akakutana na yule mtu, mapepo yakaanza kupiga kelele ndani ya yule mtu, yakaanza kusema, Yesu, tuna nini nawe, mwana wa Mungu aliye hai? Usitutese, tunakusihi, utuachie, utuingie, uturuhusu tuwaingie nguruwe. Yesu akayakemea, yakamwondoka. Yalipomtoka yule aliyekuwa wazimu akafunguliwa, akarudi kwake. Aliporudi kwa Yesu akasema, Yesu, nitakufuata. Yesu akasema, hapana, hautanifuata. Akasema, rudi kijijini kwenu ukaeleze yale Mungu aliyokutendea. Akatoka pale akaanza kuihubiri Injili, akaanza kusema Yesu, na watu walikuwa wanamjua, alikuwa wazimu ambaye pingu. Unajua mwanadamu wa kawaida kukata mnyororo au pingu ni vigumu, lakini akiwa Ako demonic, amefungwa na nguvu za giza, ana uwezo wa kufanya vituko vya aina hiyo. Ndio maana wengine mna watoto wenu wanawasumbua, anavuta sigara, alikuwa ni mtoto mzuri kabisa, ameshaharibiwa. Mwingine alikuwa anafaulu darasani tayari. Maana unaona hapa anasema ninakusii, uchawi upo. Anasema naomba unilaanie Israeli, nakusii unilogee Israeli. Kuna watu wanaweza kukuendea kwa mganga, huyu mtu asifanikiwe, biashara yake asifanikiwe, kila anachofanya asifanikiwe, awe mtu wa kukataliwa, awe mtu wa madeni. Mwingine anaweza kaenda kwa mganga, anasema nataka mama fulani waachane na mume wake, au nataka fulani amwache mke wake. Ameenda amelaani. Kwa hiyo ukimpokea Yesu, laana haiwezi kukukuta. Lakini wengi, ufalme wa giza kazi yake ni kuharibu maisha ya watu. Wengine wivu tu. Umejenga nyumba, wanakupiga na kansa, wanakupiga na pressure. Umenunua gari, wanakupiga namna wanavyoweza kukupiga. Lakini nikwambie mtazamaji wangu, ukiwa na Yesu ndani yako, hakuna silaha itakayoinuka juu yako ikafanikiwa. Ndugu mtazamaji wangu, nilikuwa nazungumza namna ufalme wa giza unavyoharibu maisha ya watu. Na Mungu akinipa nafasi, tutaendelea kujifunza namna ufalme wa giza unavyoharibu maisha ya watu. Mungu akubariki sana. Na wewe kama unatamani, una tatizo lolote, pengine umeguswa na haya mahubiri na una tatizo lolote, pengine wewe uko miongoni mwa hawa, pengine wengine ulikuwa mfanya biashara, sasa hivi unateseka, wengine ulikuwa una maduka mazuri lakini ukaharibiwa maisha yako, ufalme wa giza ukaharibu, umeshuka, umekuwa mtu mhitaji kabisa, wameshaharibu nyota yako, wameshakuchezea. Lakini ukirudi kwa Yesu, iko neema tena ya kukurejesha tena. Wengine ni uzao. Nimezungumza mengi sana. Najua ndugu mtazamaji wangu, kama umeguswa na pengine unatamani kuwasiliana na mimi, kwamba mtumishi wa Mungu, naomba uombe pamoja na mimi. Nitataja namba ya mwishoni mwishoni hapo. Natamani uweke mkono wako mahali unapoumwa ama kifuani, nikakuombea sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, yeyote aliyeendewa kwa mganga akanenewa mabaya, wakalani maisha yake, wakalani ndoa yake, kuanzia sasa hivi katika jina la Yesu, chochote alichonenewa ninafuta kwa damu ya Yesu Kristo, ninafuta kwa damu ya Yesu Kristo, ninafuta kwa damu ya Yesu Kristo, ninafuta kwa damu ya Yesu Kristo kila laana, kila uchawi, chochote alichonenewa, asizae, asifanye biashara akafanikiwa, asishike pesa, chochote alichonenewa, watoto wake wasifanikiwe, ninafuta hizo laana kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kuanzia sasa hivi katika jina la Yesu. Roho za magonjwa, aliyetupia magonjwa ya kipepo, kuanzia sasa hivi kwa jina la Yesu, magonjwa toka, kisukari, presha, kansa, toka, yeyuka mara moja kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Wewe ambao unafanya biashara, Bwana Yesu akuinue tena kwa jina la Yesu. Waliozima nyota yako kwa jina la Yesu, Bwana ainue biashara yako tena. Walionena wakalani katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu nafuta hiyo laana kuanzia sasa hivi. Uchumi wako uinuke tena. Walionenea mabaya kwenye uchumi wako, walionenea mabaya kwa mume wako, walionenea mabaya kwa ndoa yako, kwa jina la Yesu natangaza ndoa yako irudi tena. Natangaza furaha kwenye ndoa yako, natangaza amani kwenye familia yako kwa jina la Yesu aliye hai. Kuanzia sasa uwe huru kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Ndugu mtazamaji wangu, Mungu akubariki sana. Ulikuwa nami Mwinjilisti Eliya Kabuje toka Mbeya, Tanzania. Ukitamani kuwasiliana na mimi, unaweza kuanza na alama ya jumlisha 0. Unaweza kuanza na alama ya jumlisha, alama ya jumlisha 2 5 5 5 37 46. Yaani unaanza na alama ya jumlisha 2 5 5 7 5 5 37 46 94. Ama unaweza kama uko Tanzania unaweza kuanza na namba 0755 37 46 94. 0755 37 46 94. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa hiyo namba, ama unaweza ukaiona hapo, nitaiweka, unaweza ukaiona kwenye skrini ukaichukua tukawasiliana. Una shida yoyote, tutakuombea na Yesu atakufungua. Umebarikiwa na Bwana. Kama hujasubscribe, unaweza ukasubscribe na Mungu akubariki sana. Umebarikiwa na Bwana. Amen.